Hija, mbunge wa Tumbatu, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa anauliza, wakati wa hotuba ya bajeti mwaka 2016-17 Wizara ya Maji na Umwagiliaji ilionyesha kuwa serikali ya India imesaidia kiwango kikubwa cha fedha kwa ajili ya maji. Je, serikali inaweza kutueleza juu ya utekelezaji wa jambo hilo? Naibu Waziri Mhandisi Isaac Kamwelwe anatoa majibu.
Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Juma Othman Hija, mbunge wa jimbo la Tumbatu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli katika bajeti ya mwaka wa fedha 2016-2017 wizara yangu ilitoa taarifa ya mchango mkubwa inaopata kutoka serikali ya India ili kuboresha huduma ya maji nchini. Kwa kupitia mkopo wa masharti nafuu kutoka serikali ya India, awamu ya kwanza, serikali ya Tanzania ilipata dola za Kimarekani milioni 178.125. Mheshimiwa Spika, kazi zilizotekelezwa katika awamu ya kwanza ni mradi mkubwa wa upanuzi wa mtambo wa Ruvu Juu, ujenzi wa bomba kuu kutoka Mlandizi hadi Kimara, ujenzi wa mfumo wa usambazaji maji katika jiji la Dar es Salaam pamoja na ujenzi wa mradi wa Chalinze Wami awamu ya tatu. Utekelezaji wa kazi ya upanuzi wa Ruvu Juu na ulazaji wa bomba kutoka Mlandizi hadi Kimara umekamilika na miradi ya ujenzi wa mfumo wa usambazaji maji kwa jiji la Dar es Salaam pamoja na ujenzi wa mradi wa Chalinze Wami awamu ya tatu inaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, katika awamu ya pili serikali ya India itatoa fedha dola za Marekani milioni 268.35 kwa ajili ya mradi mkubwa wa kutoa maji katika mradi wa Kashwasa kutoka kijiji cha Solwa kwenda katika mji wa Tabora, Igunga, Nzega, Tinde na Uyui pamoja na vijiji 89 vinavyopitiwa na bomba kuu umbali wa kilomita 12 kila upande. Wakandarasi wa kutekeleza mradi huo wamepatikana na wapo katika hatua ya maandalizi ya utekelezaji, yani mobilization. Mheshimiwa Naibu Spika, katika awamu ya tatu serikali ya India imeahidi kutoa fedha kiasi cha dola milioni 500 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji katika miji 16 ya Tanzania bara pamoja na miradi ya maji upande wa Zanzibar. Hatua inayoendelea kwa sasa ni kufanya manunuzi ya mhandisi mshauri atakayefanya mapitio ya usanifu wa miradi na uandaaji wa makabrasha ya zabuni kwa ajili ya ujenzi. Kazi za ujenzi zinatarajiwa kuanza katika bajeti ya mwaka wa fedha 2017-2018.
Mheshimiwa Juma Othman Hija, swali la nyongeza.
Asante Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, napenda kuuliza swali moja la nyongeza. Kwa upande wa Tanzania bara, maeneo yatakayohusika ameyataja. Je, kwa upande wa Tanzania Zanzibar ni maeneo gani yatakayohusika na mradi huu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kuhusu Zanzibar kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, kama unavyofahamu, fedha zile zimetolewa US dola milioni 31 kwa ajili ya Zanzibar, lakini atakayeamua kwa upande wa Zanzibar fedha zile ni zinaenda kipande gani cha nchi ya Zanzibar ni Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo sisi tumeshawasiliana nao na wamesema wanafanya high level wanafanya majadiliano na serikali kwa ngazi za juu ili kuweza kuamua kwamba fedha hizi zitakwenda kuhudumia sehemu gani ya Zanzibar.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Prosper Joseph Mbena, mbunge wa Morogoro Kusini, sasa aulize swali lake.
Anauliza, serikali iko tayari kurudia zoezi la tathmini ya mali za wanavijiji wote walioathirika kwa kutoa nyumba na mashamba yao ili kupisha mradi wa bwawa la Kidunda wa kupatia fidia wanayostahili? Swali hilo linajibiwa na Naibu Waziri wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji, Mhandisi Isaac Kamwelwe.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Prosper Joseph Mbena, mbunge wa jimbo la Morogoro Kusini, lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaandaa malipo ya fidia kwa mujibu wa sheria ya ardhi ya mwaka 1999 ambayo inaelekeza pia kuwa endapo malipo ya fidia yatachelewa kulipwa kwa zaidi ya miezi 6 tangu kupitishwa, mlipaji anapaswa kufanya mapitio na kulipa nyongeza kutokana na muda uliozidi. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeshalipa jumla ya shilingi bilioni 7.4 kwa familia 2603 kama fidia ya kupisha ujenzi wa bwawa la Kidunda. Serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 1.5 kwa mwaka wa fedha 2016-2017 na imetenga kiasi cha shilingi bilioni 2 kwa mwaka wa fedha 2017-18 kwa ajili ya fidia kulingana na tathmini iliyofanyika. Malipo yamekuwa yanafanyika kulingana na upatikanaji wa fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, bwawa la Kidunda linajengwa mahususi kwa ajili ya kuhifadhi maji ya matumizi ya majumbani kwa wakazi wa Kibaha, Bagamoyo na Dar es Salaam. Bwawa hilo halitahusu kilimo kikubwa cha umwagiliaji. Serikali itaangalia uwezekano mwingine wa kuweka miundombinu wezeshi ya kilimo cha umwagiliaji kulingana na maeneo husika.
Mheshimiwa Prosper Mbena, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa majibu ya Mheshimiwa Waziri. Naomba kumuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Kwa kuwa fidia kamili kwa wale waliohusishwa na kuchukuliwa maeneo yao haijalipwa kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri kwamba kuna bakaa la bilioni 2 ambalo wametenga kwa ajili ya kulipwa, na kwa kuwa ninayo taarifa kwamba DAWASCO wameshapeleka mabango ili yawekwe kwenye maeneo yote ya sehemu hizo kuzuia wananchi wasifanye shughuli zozote za maendeleo, kwa maana kwamba tayari wameshakabidhiwa maeneo hayo. Je, sasa serikali iko tayari kusitisha uwekaji wa mabango hayo hadi wananchi watakapolipwa fidia yao kamili? Swali la pili, kwa kuwa maeneo ya Bwirachini, Kiganila na Magogoni katika kata hiyo ya Serembala imekumbwa na mafuriko makubwa sana na wananchi wako kwenye maji kwa wiki 3 sasa. Je, serikali itapeleka msaada wa chakula na madawa ya dharura?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Mbena kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, ni kweli tayari tumeshalipa zaidi ya bilioni 7 katika hilo eneo, na kilichojitokeza ni kwamba baada ya DAWASCO kulipa ile fedha, yale maeneo kwa taarifa ambazo tulizipata ni kwamba wananchi walianza kuwauzia watu maeneo yale yale ambao hawajui kwamba maeneo yale yameshalipwa fidia. Na baada ya taarifa hiyo kupatikana, mkurugenzi wa halmashauri yako Mheshimiwa mbunge ndio aliyeamua kuweka vibao ili kuweza kuwapa tahadhari wananchi kwamba lile eneo wasiuziwe kwa sababu lishalipwa fidia, vinginevyo tutapata matatizo zaidi katika serikali. Kwa hiyo mabao yale niseme kwamba hayajawekwa na DAWASCO, yamewekwa na mkurugenzi wa halmashauri yako. Suala la mafuriko, kwanza nikupe pole. Kweli na mimi ninayo taarifa kwamba kuna baadhi ya vijiji ambavyo vimeingiliwa na maji, lakini kwa vile taarifa hii uliyoitoa ya mafuriko na kuomba msaada, serikali imesikia na iko idara husika inayohusika na jinsi ya kusaidia maeneo ya maafa, basi nafikiri naomba ulifikishe huko ili liweze kushughulikiwa.